Hayawi hayawi sasa amekuwa tumekutana mkazi katika eneo kabisa rasmi la Mto Ng'ombe. Mama, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama. Huku tunaloa mvua, lakini tunaangalia maendeleo ya utekelezaji wa ilani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chini ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Leo tunaangaza hapa ni eneo kubwa la Mto Ng'ombe, zamani na sasa hivi ikoje? Wape salamu.
Samia kwa mradi huu wa Mto wa Ng'ombe. Maana sasa hivi tungekuwa hatarini kusema kweli, mvua hii ilionyesha.
Ndio.
Kama maji unavyoyaona haya ushatuzoa kabisa.
Ungekoshazoa mto. Sawa sawa. Na je, mheshimiwa mbunge na alikuja mpaka na mheshimiwa waziri mkuu hapa kuzungumza namna gani kusikiliza kero na kero ikatibika. Majani hamna, mnautunza vizuri naona.
Tunautunza vizuri. Zamani kulikuwa na takataka huko.
Ndio.
Lakini sasa hivi takataka hata wananchi hawatupi takataka kutokana na haya mambo.
Unawaambiaje wananchi wenzako namna gani mtakaweza kuboresha na kuulinda mto wenu ili uweze kuwa kinga ya nyumba zenu?
Tusimwage takataka.
Ndio. Ndio.
Tusimwage takataka, tumwangalie.
Tupo na mkazi mzee wetu wa kata hii ya Kijitonyama ambao ni mtaa wa Kijitonyama unaopita pembezoni na Mto Ng'ombe, anaelezea mafanikio ya ilani ya serikali ya awamu ya sita.
Kwa kweli nashukuru. Mimi kwa jina ninaitwa Apolinari Kongela, ni mkazi wa Kijitonyama hapa kata hii.
Ndio.
Kwa kweli tumefanya juhudi kubwa sana, kwa sababu hapa mara nyingi palikuwa panajaa sana maji, naona, na nyumba nyingine zilikuwa zinachukuliwa. Kwa kweli tunashukuru sana, asante sana.
Na tumeona hadi mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wameweza kuwaletea mradi wa Mto Ng'ombe. Unawaambiaje manufaa yenu ama furaha yenu katika serikali hii ya awamu ya sita?
Kwa kweli tunafurahi kwa sababu kulikuwa na changamoto ya watu kutupa takataka katika maeneo hayo.
Ndio.
Sasa hivi hiyo hali tena haipo.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Furaha yako katika maeneo haya ya mvua. Sasa hivi baba, ungekuwa umetoka sokoni kuchukua vitu huko nawaza kutoa vitu visiloe na maji.
Kwa kweli nashukuru sana. Sasa hivi tunakwenda vizuri, tunapita katika barabara hii unavyoiona hapa, wala haijai maji, mifereji iko katika vizuri. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa mheshimiwa mbunge unamwambiaje? Mara nyingi sana anapita kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuzitatua kwa pamoja, na si mwingine Tarimba Abbas.
Kwa kweli tunamshukuru Bwana Tarimba, kazi aliyokuwa ameifanya ni kubwa, na tunategemea katika kipindi kijacho tutamfikiria kwamba tuweze tena kumchagua,
Tumfikirie ama tumchague kabisa?
tumchague.
Ndio. Mzee huyu mstaafu, babu yetu, kwa mimi namwita babu, anasema anamshukuru sana kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwaletea mradi huu mkubwa wa Mto Ng'ombe na kuwaomba awafikirie katika zile pesa za ruzuku za kila mwezi, basi wakati kipindi hicho ujumbe huu utafika. Na cha pili, akimshukuru Mheshimiwa mbunge Tarimba Abbas kwa namna gani na mabora kubwa ambayo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anamshukuru kwa sababu amemuona kwa macho yake akipita kuwasikiliza kero wananchi na kuweza kutatua naye pamoja. Wiki mbili zilizopita tulipita huku, lakini faida tuna